Samia Suluhu Hassan kwa kumbuka kujenga hii soko ya kimataifa. Hata wale waliokuwa wanasumbuka kupeleka mazao sehemu nyingine, sasa hii hapa itakuwa soko la mazao na itakuwa soko kubwa ambayo haijawahi kuonekana mkoa wa Mara. Nimpongeze rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, rais wetu mama ambaye amekumbuka hii soko. Hii soko imekaa miaka 10 na kitu haijajengwa, lakini leo Rais Samia Suluhu Hassan amekuja kuikumbuka. Mungu ambariki. Ndugu zangu wa Tanzania, mimi ninachotaka kusema, Watarime, rais ametujengea, anatujengea hii soko. Sasa mazao yetu haiwezi tena kwenda sehemu nyingine. Mazao yataletwa hapa na watu watanunua mazao hapa na itakuwa soko ya kimataifa. Mungu ambariki rais wetu. Lakini ya pili pia niseme tu napongeza viongozi wa wilaya wa serikali wakiongozwa na DC wa Tarime kwa kuja kuangalia kazi iliyoanza. Mungu ambariki DC na Mungu aendelee kumuongoza na kamati yake yote. Na amesema watatoa ushirikiano mkubwa pale ambapo wataona kwamba kuna sehemu kitu imepungua. Na mimi nishukuru hata meneja wa TANESCO amesema watu watapata umeme. Nishukuru bwana ardhi wote waliotembelea hii, kwa sababu sisi tuko hapa na rafiki yangu Lameck Kairo ndiye amechukua hii tenda. Na mimi nampongeza Lameck, amepata hii tenda, na hata jana tulikuwa naye nikamshauri yeye afanye kazi amalize mapema, kwa sababu rais anataka kazi iendelee na kazi kwisha, ndio rais anataka. Nimpongeze rais tena na wananchi wa Tanzania, tuendelee kumuunga rais wetu kwa kazi anazofanya. Rais anafanya kazi. Hata wanaombeza nasema wameshindwa kwa sababu rais kazi anazofanya watu waoni, wengine sisi tunaona. Hata wale wanaompinga pinga rais nasema waache, tuendelee kumuunga mkono. Lakini rais asiogope, kwa sababu wewe pale ambapo kuna mavuno ndio shetani anapiga. Kwa hiyo rais, naomba tuendelee kufanya kazi. Rais endelea kupiga kazi. Kwa hiyo naomba tu tuendelee, wananchi wote tuendelee kumuunga rais. Lakini bila kusahau hata rafiki yangu naye alikuwa anakuja, alikuwa anasema ngoja na mimi nije nimpe Lameck pongezi kwa kupata hiyo tenda. Bwana Nyangori Nyangwina, kuona hii soko inavyojengwa, na yeye kwa niaba yake alisema na mimi nampongeza rais, na akanipigia simu.
Sisi soko hili ni soko kimkakati ambalo tunaamini inaenda kukuza za fedha, soko ambalo mazao yote yatauzika hapa.
Mungu aendelee kutubariki na waandishi wa habari wote mliopo, Cloud na wengine, Mungu awabariki kwa kutembelea soko kama hili, kwa sababu na nyinyi mmeona kazi inaendelea.
Wote tunaona kwa kazi ambayo tunahitaji kuimaliza. Wamefanya wameshafanya kazi, imebakia kwetu sisi pamoja wataalamu ambao na ndio maana nikasema leo nifanye.
Nyinyi waandishi wa habari ambao mnakuja kuona kazi inayoendelea, ndio Mungu aendelee kuwabariki. Cloud, Mungu awabariki kwa kazi mnayofanya.